Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Tunatambulisha kazi yetu mpya ambayo inaitwa Chaku. Ni mara ya pili tena Christian Bella na ALIKIBA kwenye track moja. Ndio cha muhimu, tumeleta waandishi habari na rafiki zetu tu introduce video, tuonyeshe kazi ambayo tumewaletea, kwa sababu ilikuwa maombi pia washabiki zetu walikuwa nataka sana tena tupige ngoma nyingine, na combination na mimi na ALIKIBA inakuwaga tuna match sana kwenye ngoma. Kwa hiyo tumefanya kitu ambao kizuri ambao sisi wenyewe tumefurahia nayo, yeah, na video nzuri, ndo tumeona leo tuitambulishe tu, iwe isiwe tu kama link kwenye bio tu hivi kama tunavyofanya, tukasema no, tukae na marafiki tutambulishe video, tuwaoneshe video yetu, kazi yetu mpya, tunapandisha link, yeah, mambo naenda.
Okay, kazi inaitwaje?
Chaku.
Chaku. Kwa nini Chaku, ina maana gani?
Chaku ni jina la msichana ambao tunamuimbia kwenye wimbo, anaitwa Chaku. So Chaku, hiyo chorus imebeba, tumemzungumzia Chaku, lakini chorus tumetumia kama mchezo ya watoto. Message ambayo iko kwenye chorus ni, unajua, michezo ya utotoni ya baba na mama. Kwa hiyo kuna wimbo fulani tulikuwa tunaimba tukiwa watoto. So hiyo maneno imetoka kule kwenye hiyo Chaku. Kwa hiyo unajua tunatonua pia muziki tunafanya sasa hivi zinafika paka Kongo, zinafika Burundi. Kwa hiyo tumetumia lugha ya Lingala pia ndani kule kwenye chorus ili kukumbushe tu watu kwamba ya lugha nyingine tunaweza kaimba lugha tofauti tofauti kama hivyo, yeah.
Okay, Christian Bella, umefanya ngoma na ALIKIBA iko mara ya pili, ya kwanza ilikuwa mwaka 2015.
Yeah. Ndio.
Kitu gani ambacho kimeongezeka zaidi kwako kufanya ngoma tena na ALIKIBA?
Oh, naweza kusema kitu kimeongezeka kwenye hii kazi mpya ni kwamba tumemleta flavor nyingine different na tofauti ambayo tulifanya, lakini tumebase tu kwenye muziki yetu ambao ya nyumbani kama chakacha. Hatujafanya beats kama labda Nigeria au tufanye beats za kizungu, no, tumepiga tu muziki yetu ya nyumbani kama chakacha, tumeimba kwenye melody nzuri, ngoma ni ya kucheza, lakini tumetumia melody nzuri ya mtu anaweza kusikiliza, mtu anaweza katulia akasikiliza akaenjoy good music. Yeah.
Nagharamia video Nagharamia ipo kwenye YouTube ya ALIKIBA. Sasa tunataka tujue kwenye Chaku pia itakuwa kwenye YouTube ya ALIKIBA au itakuwa sehemu zote mbili au kwako?
Okay, video itakuwa kwenye channel yangu, lakini audio itakuwa kwenye channel ya ALIKIBA. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya ni kazi ya pamoja. Kwa hiyo tunakuwa tunaelewana tu, wewe kuweka hii, mimi naweka hii. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kazi yetu ya pamoja. Kwa hiyo mimi naweka video, yeye anachukua audio.
Okay. Ni video ambayo imemaliza miaka 3 YouTube na so far ina kama milioni 10.
Yeah.
Unaitabiria nini hii Chaku?
Okay, kipindi kile pia okay, siwezi kusema hatukulazimisha, promo pushing ilikuwa hatukuipangia sana. Sisi tulifanya tu, lakini ngoma inapendwa. Unajua sometimes kwa pia views zinaweza kuwa nyingi, lakini au views zinaweza kuwa ndogo, lakini kama wimbo inapendwa inapendwa tu. So hii hapa siwezi kutabiria viewers, no. Natabiria kwamba watu watapenda kazi mzuri ambayo tuliofanya. Okay, viewers ni nzuri kupata viewers nyingi, lakini siwezi kusema kama hii tukiingia tutafanya hivi na hivi, no. Sio mashindano ya kupata viewers nyingi, no. Tuna cha muhimu ni kufanya mziki mzuri, watu wakisikia wa enjoy, waburudike. Kama itapata viewers nyingi tunashukuru Mungu vyovyote tu, lakini cha muhimu tunahakikisha kwamba tumefanya kazi nzuri, watu wataipenda, video nzuri, kazi nzuri, yani ya kutulia, lakini ngoma ya kucheza, kazi nzuri.
Natamani kujua producer wa audio na director wa video.
Okay, producer amefanya Yogo. Yogo ndo amefanya video, no, sorry, audio. Video amefanya Traveler, Msafiri. Yeah.
Okay, sawa. Swali jingine, na wakati mnafanya ile ngoma na ALIKIBA, mwanamke ambaye alitumika kama video vixen ndiye alikuwa ni Tanasha. Vipi this time kuna mwanamke yote au labda ulimweleza lolote Tanasha kuhusiana na hii kazi yako mpya au uhusiano wako na yeye ukoje?
Video ya safari hii tumetumia msichana wa Kitanzania, na pia watu walikuwa kwa mimi nilivyotaka mwanamke, kwa sababu tulikuwa tunatumia sana video wanawake weupe, hata akiwa wa Tanzania lakini kwa wanawake weupe, lakini tulikuwa tunapata comment sana wanataka ili tutumie ile asili ya Kiafrika kama brown skin hivi, ndo msichana tu wa Kitanzania. Sidhani kama ni famous, yani msichana tu wa Kitanzania ndo video queen. Yani,
Vipi kuhusu Tanasha?
kwamba
Na labda mna uhusiano wote hata kumweleza bana na kazi mpya naitoa na ALIKIBA ambayo tushakufanyaga last time nini?
no, hapana, sijasiliana naye muda mrefu sana, nilikuwa nasiana naye zamani, lakini Muda mrefu sana sijakutana naye wala kuwasiliana naye. Tulikuwa tunaongeaga zamani.
Okay, wengine wanaweza wakaja wakaona videos baadaye wakahisi labda mjatoa mwaliko kwa watu wasanii wenzenu wengine kwa sababu tunaona ni hawajatokea kwa wingi.
No, hatukutoa mwaliko kwa watu. Tumetoa video, tumemaliza leo, tunaenda Iringa. Tunaenda Iringa, sio show. Tulisema tu tutaka tuachie ngoma. Tuliita waandishi wa habari na marafiki kadhaa. Hatukutoa mwaliko, lakini sio kwamba kwa vibaya. Kwa sababu hatujapanga kwamba tuliite watu, sio tunamaliza hapa tunaenda Iringa. Cha muhimu ilikuwa watu media wafike, tuwape link, tuwape video, tuwape audio, habari ifikie watu wetu kwamba tumeachia ngoma mpya. Ndio cha muhimu ilikuwa kuachia ngoma mpya.
Okay.
Hatukutarget kwamba tualike watu wasanii na hatukufikiria hiyo, lakini pia ni wazo, ingekuwa pia wazo mzuri, lakini maybe next time najua tutaizindua kama ya show ya maybe tutafanya hiyo.
2019 Bella inaenda kupinduka namna hii, na kipi ambacho umekifanya kikubwa zaidi 2019, maybe unafikiri hutokifanya tena muziki wako wote?
No, kikubwa tumeshajenga, kikubwa changu, kikubwa ambacho naweza kuzungumzia kila siku, kikubwa ni kwamba mimi nimetengeneza mziki wangu, game yangu ya Christian Bella nimetengenezea heshima kwamba hata nisipotoa wimbo mpya, Mungu tunaenda miaka 14 nipo, tunafanya mziki, tunakaza mziki ende mbele, tunapata show za nje mara moja moja, tunapata tour za nje. Okay, nilikuwa na tour zangu Marekani, mwakani tena na tour za nje, hivyo hivyo maisha yanaenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Shangwe la Katavi unaweza ukalifananisha na shangwe la wapi toka uanze kufanya show zako Bella?
Shangwe za Katavi no, mikoani shangwe zake siwezi kufananishwa na, siwezi kuwashindanisha. Kila mikoa ina vibe yake, yani sijawahi kuwa disappointed na mkoa yoyote Tanzania. Sehemu zote ambapo naenda Katavi, Sumbawanga, wapi na wapi, watu wanatupokea vizuri, shangwe zinakuwa yani ya kutosha. Kama itakavyo Iringa wiki hii kwenye show ya tour hali, so mimi nitakuwa naye, so watu wataona itakavyokuwa shangwe kama kawaida.
Mashabiki wa Bella wanamsubiria kwa hamu sana Bella wakiona kolabo na msanii yote wa kike, kwa mfano Vanessa, Nandy, Ruby, Maua Sama.
Christian Bella.
Bella amekuwa ni mtu ambaye anafanya kolabo na wasanii wengi wa kiume kuliko wa kike.
Ya, hiyo ni kweli, lakini nimeshashirikishwa na Lina, nimeshirikishwa na Snura. Pia nafikiri tutanga ya sijafanya bado.
Tunazungumzia wewe kumshirikisha msanii.
Kwenye album yangu itakuwepo. Na nisha point Rosary, nilisema kama nitafanya Rosary. Kuna ngoma ambayo nitafanya Rosary kama msanii wa kike, na pia Nandy pia ni msanii mzuri ambao anajua kuna Zukurumba na kaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri pia Nandy pia kwenye zouk fulani nikipata zouk moja amazing muda wote tu, unajua sisi ni nyumbani, wasanii wetu ni wenzetu. Kwa hiyo nikipata mzuka kitu fulani hivi nitamtafuta, tutafanya naye kazi.
Bani Christian Bella umezungumza hapo kwenye game ya Bongo, kwenye hii game ya Tanzania kwa takriban miaka 13 14. Je, nataka kujua ushapata kibali cha kuishi Tanzania moja kwa moja, na kama hujapata kipi ambacho kinakwamisha kwa wewe kupata kibali cha moja kwa moja?
Okay, mimi naishi na resident permit tangu zamani, tangu naingia hapa. Kwa hiyo vigezo kupata uraia na ninayo, lakini itafika muda ambao nita apply kupata uraia. Na pia na sababu ya kuomba uraia kwa sababu Tanzania ndio imeni introduce kwenye dunia muziki. Sikuwa star kwangu, lakini Tanzania ndio imenipa mimi jina, imenitambulisha, napata michongo kupitia muziki yangu ndani ya Tanzania. Watanzania ndio walinikubali wakanipa nafasi, ndio mpaka leo hiyo nimekamilisha ndoto zangu kadhaa ambazo nilikuwa nayo. So nafikiri kwamba siku itafika nita apply, lakini sina uraia bado, naishi na kibali cha kazi na kibali cha kukaa, resident permit na work permit.
Okay. Kibali cha kazi na kibali cha kuishi kinagharamikiwa. Gharama zake zinafika kama milioni 50 na ngapi kuendelea mbele.
No, unajua ni vitu vingine, ni nje ya music. Kwa nafikiri tungeongelea kwanza vitu vya music. Gharama zake siwezi kuweka hadharani. Sidhani kama ni sahihi niongelee gharama tunalipaga ngapi. Sidhani kama ni sahihi.
Ila ni pesa nyingi.
Lakini ni pesa, ni kwa pesa ndogo.
Na unalipia baada ya muda gani?
After 2 years, every after 2 years.
Okay, mwaka 2019 unaisha. Kitu gani ambacho umechukizwa nacho sana na kitu gani ambacho umefurahishwa nacho sana?
Na nafikiri ni private, kwa sifikiri kwamba ni muda sahihi labda niongee hivi kwa siku leo ya Chaku. Leo tuna introduce Chaku, Christian Bella na Alikiba, ngoma mzuri sana, nafikiri ndio tungeongelea Chaku. Yeah.
Natamani kujua ugumu kipindi unaingiza sauti na Alikiba ulikuwa wapi?
Okay, nimeingiza vocal studio kwangu, nikachukua data nikaenda nao kwa Ali. Ali pia na home studio, tukaingia pale, Ali akaingiza Hatukupata ugumu sana. Hatukupata ugumu sana kusema kweli. Ugumu kwa sana. Yeah.
Okay. Sasa ungependa kuambia nini wana Iringa ambao Jumamosi mtaenda kudondosha show pale katika viwanja vya Samora?
Waje kwa wengi sana, waje kwa wengi sana, waje watapata show moja mzuri sana.
Vipi kuhusiana na kazi zako za kundi Malaika Music Band kama imesimama hivi?
Wanaandaa album, imechelewa kwa sababu wanaandaa album, album inatoka sio muda mrefu, watu watafurahi sana. Yeah. Asanteni sana.
Asante Bella.